Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia tusisahau worldwide. Kitu unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo ipo katika simu yako hapa. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletea update inahusiana na yule msanii wa Bongo Flava kutoka pande hizi za Tanzania. Msanii huyo bwana anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia yake hii ya muziki wa Bongo Flava. Anaizidi kuipeleka ama anazidi kufanya muziki wa Bongo Flava unazidi kwenda juu juu zaidi kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. Unaambiwa siku zote ukifanya kazi kwa nia, basi utarajie kuna mazuri ama vitu vizuri vingi vinakuja. Ndo kama Diamond alivyoamua kuingia katika kazi yake hii, lakini pia sasa hivi anakula matunda. Hivyo basi leo sija kuja kuzungumza kuhusiana na Diamond, kuhusiana na muziki wake, bali leo nitaka nikuletee taarifa ambazo nimezipata nyepe nyepe ambazo nimezipata kuhusiana na Diamond pamoja na yule baby mama yake yule anaotokea pande zile za Kenya, ambaye mwanadada huyu naye pia ni mwanamuziki kwa hivi sasa, anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna tunajua jamani, huyu alikuwa ni mwanamama ambaye alibahatika kupata mtoto na Diamond, lakini pia licha ya kupata mtoto alikuwa ni wapenzi ambao wanapendana sana sana sana. Kapo yao ya mapenzi jamani, ndio kutaka kuizungumzia hapa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ajui kama Diamond na Tanasha walikuwa ni wapenzi ambao wanapendana sana. Lakini siku zote unaambiwa vikombe vinagongana, sahani zinagongana, vijiko vinagongana. Hata kwa binadamu waliombwa kwa makosa bwana, basi ndo hatimaye mwisho wa siku wakaja kugongana na wao, kila mtu akajikuta ameangukia kivyake vyake. Hivyo basi leo Diamond amefunguka kuhusiana na nini kutoka kwa bidada Tanasha Donna. Leo Diamond amefunguka na kuendelea kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha na upendo wake kwake hauna kipimo. Na kutokana na upendo wake juu yake aeleza pia kutokana na uzuri wa Tanasha na vitu ambavyo vinamfanya anampenda Tanasha ni moja kati ya uzuri wake. Uzuri wa nini? Uzuri upo, uzuri wa aina mbalimbali. Diamond ameweza kueleza Tanasha ana uzuri wa aina mbalimbali, ana uzuri wa tabia, ana uzuri wa sura, ana uzuri wa kila kitu ambacho binadamu ama mwanamke anahitajika kupewa sifa zake katika uzuri wake. Basi ndio kama bidada Tanasha, kumbe ana uzuri wa sura, ana uzuri wa tabia na kila aina ya uzuri, na ndio maana Diamond anazidi kumpenda sana bidada Tanasha kwa sababu Tanasha ana uzuri wa kila aina, na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Diamond hawezi kumsahau Tanasha. So kama alivyosema Diamond juu ya uzuri wa Tanasha ya kwamba Tanasha ana kila aina ya uzuri ambayo yeye kwake unamvutia. Tanasha ana uzuri wa tabia, ana uzuri wa sura, ana uzuri wa kila aina ya uzuri ambao mwanamke anahitajika kupewa sifa zake, na ndio sababu ambayo inamfanya Diamond anampenda sana Tanasha kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye anajielewa, Tanasha ni mwanamke ambaye ana uzuri wa tabia, Tanasha ni mwanamke ambaye ana uzuri wa sura na kila aina ya uzuri, na ndio chanzo cha kumfanya Diamond anazidi kumpenda sana Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote ile ambaye aliwahi kuwa naye. Basi sifa hizo ambazo Tanasha ameweza kupewa kuna Diamond kwake ndio sifa ambazo zinamfanya Tanasha anazidi kujiona yupo vizuri sana sana sana, na ndio maana watu wengi sana wanazidi kumkubali Tanasha kwa sababu Tanasha ni mwanadada ambaye anakubalika na kila aina ya mtu. Mtu yoyote ambaye anamkubali Tanasha basi ni mtu ambaye yupo perfect sana na ni mtu ambaye anamtendea haki Tanasha, kwa sababu ni kweli Tanasha ni mwanadada ambaye ana kila aina ya uzuri wake ambao mwanadada yoyote ambaye anahitajika kupewa sifa hizo anatakiwa kupewa. Hivyo basi kama alivyosema Mama Dangote juu ya mapenzi yake kwa Tanasha ya kwamba yeye ndiyo baby mamas wa mwanaye ambaye anampenda kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa na mwanaye. Hivyo basi upendo wa Mama Dangote kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa juu kwa sababu ni mwanamama ambaye anajielewa sana, ni kwa maana ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, na ndio maana asilimia ya watu wengi sana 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 wanamkubali Tanasha kutokana na vitu vyake, na mwisho wa siku hadi Mama Dangote Ameamua kufunguka na kusema ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye anahitaji na anatamani hata siku awe kama mkwe wake halali, kwa sababu ni mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana hekima zake, ana busara zake, ana heshima zake, na ndio chanzo cha kumfanya Mama Dangote aweze kumshawishi Tanasha, na mwisho wa siku Mama Dangote kumkubali sana Tanasha kuliko baby mama ya yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na mwanae, na sababu hiyo humfanya Mama Dangote aumie sana kwa kile kitendo cha Tanasha kutokubali kurudi kwa mwanae kwa hivi sasa. So mtazamaji wangu, kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanae Naseeb Junior ndio mtoto ambaye ana mapenzi mazito sana kuliko mwanae yote yule. Basi kama alivyoeleza Diamond hapo kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana sana sana, japokuwa anaumia sana kwa kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana, na hajui ni lini atakuwa karibu na mwanae, na kitendo hicho kinamuumiza sana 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 Diamond, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto wake mwingine yoyote, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na makosa yao wazazi, basi huweza kumhukumu mtoto. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya anajisikia vibaya sana kwa kitendo cha kumhukumu mtoto bila sababu yoyote ile, na kitendo hicho pia kinamfanya anakosa furaha kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye hakuwa naye karibu kwa muda mrefu sana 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 na sana. Basi kitendo hicho kinamfanya Diamond ya kwamba anaumia sana kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto mwingine yoyote yule ambaye yupo naye. Hivyo basi kama alivyoeleza Mama Dangote ya kwamba Naseeb Junior ndio mjukuu wa pekee ambaye anampenda sana kuliko mjukuu wake mwingine yoyote yule, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana sana sana, pale tu wazazi wake walipogombana na kuamua kutengana, na huyu akajikuta anadondokea Tanzania na huyu akajikuta anadondokea Kenya, na mwisho wa siku kutengana na mjukuu wake. Kitendo hicho kinamuumiza sana, na anaeleza ni upendo na ni jinsi gani alivyokuwa anampenda mjukuu wake Naseeb Junior, lakini ndo hivyo mambo ndo yameshatokea, ameshakuwa mbali naye na hatarajii ni lini atakuwa naye karibu kutokana na makosa ya wazazi wao, na mwisho wa siku wazazi wao ndo kama hivyo, mwingine anakuwa na msimamo huu wa kusema hatorudi mpaka afanye hivi, mwingine ndo hivyo. Basi kitendo hicho kinafanya Mama Dangote azidi kuumia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mjukuu wake kipenzi sana, na anatamani siku zote awe karibu naye muda wowote ule. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na update zote hizo ambazo nimekuletea mimi kama Miss Kibzei? Kwa sababu siku zote kidogo nakula na nyie na vitu vyote vile ninavyopata mie, update zote ninazopata lazima niwaletee nyie kama mashabiki zangu. Hivyo basi naomba usisahau kuandika comment yako hapo, nikimaanisha utoe maoni yako kutokana na update hizo ambazo nimewaletea nyie watazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends.